Tunastahili kumfuata Yesu saa zote, popote tumfuate Yesu. Haleluya. Kabla niingie kwa neno, nataka niwaambie hivi. Baada ya ibada hawa wasikuwe na haraka ya kuenda. Nataka kuzungumza na Sister Caroline wakiwa na deaconess wetu. Tutazungumza tu kidogo baada ya ibada. Na tena watu wa praise, ukiwa unajua wewe ni praise team, usikuwe na haraka kuenda, na kama moyo wako inatamani kujoin praise team, wewe pia uweze kubaki nyuma, tuweze kuzungumza kiasi. Mnatuongoza vyema na tunataka kuongea ili tuweze kufanya vyema zaidi. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu, na uaminifu yake ni ya wakati wote. Glory be to God.
Hallelujah.
Wacha tuombe kwa ajili la neno la Bwana. Mighty Father, in the name of Jesus, you are the sovereign God, the great and powerful one, O dear Father. We want to thank you, Lord, for the far that you have brought us, O dear Father. From morning up to now, Father, you have been ministering unto us, O dear Father, leading us in your spirit, O King of glory. We thank you, O dear Father, loving God, as we are going to hear from you, O dear God. Loving Father, we want Jehovah God to have power and authority to hold your word in our heart, O King of Kings. Help us, O dear Father, through your spirit that is in us, O dear Redeemer, so that your word might dwell in us, O King of Glory. As Paul said, that whatever we receive from him, Jehovah, we should spread to others, O dear Redeemer. As we are going to hear from you, O Jehovah God, loving God, we will have the privilege even to spread unto the others, O dear God, so that your word be spread all over, and there will be no one that will say, I have not heard any word anywhere. Father God, we are praying that you lead us in your spirit. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Amen. Amen. Basi jambo la kwanza nataka kuomba msamaha. Last Sunday niliweza kuannounce la kwamba tutakuwa na mgeni leo, na huyo mgeni wetu hayuko, hakuweza kukuja leo kwa sababu anasafiri. Glory be to God. So tutapanga na yeye maybe next month, kama Mungu wetu atamkubali akuje, ataweza kuja next month.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya leo kuna neno ambalo Mungu anataka kunena nasi, na hilo neno limeniguza sana, limeniweka nguvu, limenipeleka kwa hatua nyingine. Unajua la kwamba neno la Bwana is always new, even if you hear it today. Tomorrow when you will hear it, it will be still new.
Kabisa.
Glory be to God.
Amen.
Neno la Bwana ukilisikia hata hapa sasa, ukienda kwingine the same day utakuta la kwamba neno bado ni jipya. So neno hili linatuambia about being alone with God. Being alone with God. Hallelujah. Kukua peke yako na Mwenyezi Mungu. Kukua peke yako, that means You are alone. Kuna wakati ambayo jambo fulani linatukujia na hapo hakuna yule ambayo anaweza kukaribia, hakuna yule ambayo anaweza kusaidia. Naye sasa unawachiliwa na Mungu wako. Wewe peke yako unabaki na Mungu wako. Haleluya.
Hallelujah.
Inafikanga msimu la kwamba wewe ni mgonjwa. Sasa watu wamekujaribia, wamekimbia huku na huko, hakuna jawabu, wanakuachilia. Sasa unakuta la kwamba wakikuja kuona mtu akitoka anasema huyo tumemwachilia na Mungu wake. Sasa hiyo hatutaki tubaki na Mungu wetu wakati tuko mahututi. Tunataka kubaki na Mungu wetu wakati tuko na afya, wakati tuko na nguvu, wakati tuko na uwezo. Hiyo wakati ndio Mungu anaweza kusikia mausia wetu, hoja zetu. Anaweza kusikia na kuona matendo yetu vile tunayoendelea na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kubaki na Mwenyezi Mungu. Wacha tusome katika kitabu cha Mathayo 14, Matthew 14:23.
Matthew 14:23. It says, nasoma kwa Kiingereza. After sending the people away, he went up a mountain to pray by himself. When evening came, he was there alone. Verse 24. The boat, now hundreds of yards from the shore, was being thrown around by the waves because it was going against the wind.
Bwana Yesu asifiwe.
25.
Asifiwe.
I just wanted that 23. That says, after he had dismissed them, he went up on a mountain by himself to pray. When evening comes, he was there alone. Hallelujah. Being alone. Nataka uweze kuelewa kukua peke yako. Kuna sehemu ambapo unataka tu kukua peke yako, hutaki any interference, hutaki hata mtu aongee pamoja na wewe, unataka tu kutulia mbele ya Bwana. Glory be to God.
Hallelujah.
So hapo Yesu aliweza kukua na wanafunzi wake, na wakati wa kudumia umati, na wakasema la kwamba let us go to another side. Wakasema la kwamba tuweze kuenda ng'ambo ile ingine. Maandiko hapo inatuambia la kwamba wakati Yesu Kristo ashawachilia watu waweze kuenda ng'ambo ile ingine, aliwachilia wanafunzi wake. Nataka kuambia kuna sometimes you need to be alone, you don't need to be with other people. Glory be to God.
Hallelujah.
So akaona la kwamba aweze kubaki nyuma, aweze kukwea katika mlima wa Bwana. Akaenda mlimani na mali pale akaanza kuomba. Haleluya.
Hallelujah.
Kuomba. So Wakristo wale ambayo wameweka routine ya kuomba, ya uombezi, hawa watu wanazungumza na Mungu, na Mungu hawezi kuwawachilia, na Mungu anaweza kuwapatia direction daily. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anapeana mwongozo kila wakati.
Oh yes.
Anawaambia fuata hii njia na usifuate hii njia. So wanayo kuwa na njia ya kuomba. Hawa watu lazima, lazima, nasema lazima.
Wajitenge kando. Lazima wajitenge kando wakiwa peke yao. Mwezi isipite kabla haujajitenga kando. Haleluya. Hata wiki isiishe kabla haujajitenga kando. This is apart from fasting and prayers. Glory be to God. Tumeona la kwamba wakati tunaenda fasting and prayers, hiyo ndio wakati umejitenga kukua peke yako. Na hata sometimes watu wanajiunga na wengine wakienda fasting and prayers. Lakini hapa tunataka kujua vile tunaenda peke yetu. Glory be to God. Unajitenga peke yako, unachukua nafasi ya kuenda peke yako, unaachana na wale waombezi wengine ili ubaki na Mungu peke yako. Hapo Yesu akaweza kuachana na wanafunzi wake na akabaki peke yake. Maandiko yanasema la kwamba after he had dismissed them, he went up on a mountain by himself to pray. By himself to pray. When evening comes, he was there alone. Wakati jioni inapofika, alijipata akiwa peke yake, alikuwa peke yake. Na watu wengi walishaenda ng'ambo ile, wako kwa nini? Wako baharini wanaenda. Hapo ndio unakuta la kwamba Yesu aliweza kutembea juu ya maji kwa sababu alijawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Aliweza kutembea juu ya maji, anaweza fanya chochote. So nataka kuambia la kwamba yule ambayo anapenda kubaki peke yake na Mungu anaweza kufanya vile Yesu Kristo alivyofanya. Glory be to God. Another book, Matthew 26. Matthew 26, even there, Jesus Christ was alone, praying alone. From verse 37 to 38.
Matthew 26 to 37 until 38. It says, He took Peter and Zebedee's two sons with him. He was beginning to feel deep anguish. Verse 38. Then he said to them, My anguish is so great that I feel as if I am dying. Wait, wait here and stay awake with me.
Umesoma 37
38.
to 38. So hapo maandiko yanatuambia la kwamba Yesu bado alikuwa na wanafunzi wake pale Getsemani, na wanapo inakaribia, saa imekaribia, akaweza kuachana na wao kwa sababu moyo wake ilikuwa na huzuni. Moyo wake ilikuwa na huzuni. Hii ni wakati alikuwa ana feel jambo ambalo anaenda kufanya. Alikuwa ana feel kuingia msalabani na akaweza kuenda mbele peke yake. So hiyo jambo hangeweza kuingiza wanafunzi wake. Glory be to God. Hata ingawa aliweza kuchukua James na John na Peter ili waweze kuenda nayo mbele, lakini akaweza kuona hapana, hii siwezi kuwahusisha kwa hii jambo. So akawacha James, Petero na John kando na akaweza kuenda mbele peke yake. Haleluya. Kuna saa ambayo unastahili kuenda peke yako. Ile ya kwanza chapter 14 ilikuwa la kwamba ni wakati tu wa maombi. Yesu alikuwa anapenda kuenda maombi peke yake ili aweze kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Ingawa Lakini bado alikuwa katika mwili ya binadamu. So alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Alikuwa aende peke yake ili asungumze na Mungu Baba. Glory be to God. Mahali hapa alikuwa na feel ile jambo kuingia kwa nini? Kwa msalaba, vile atafeel. Alikuwa anatafuta nguvu upya. Na maandiko inasema mahali pale, inasema la kwamba akaweza kuachana na nani? Na James, Petero na James, Peter na John, akawachana na wao, naye akaweza kuenda mbele peke yake. Glory be to God.
Hallelujah.
Verse 39 inasema, going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, My Father, if it is possible, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will. Hallelujah.
Hallelujah.
So hapo inatufundisha la kwamba wakati wewe mwenyewe umenini unapitia jambo, si ati mwingine anapitia unamuombea. Wewe mwenyewe unapitia jambo, naye hiyo jambo unapopitia haustahili kuingiza mwenyewe the second party into it. Unastahili kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu. So Yesu Kristo akachukua hatua na akaenda mbele ya Bwana katika mlimani, akapiga magoti yake chini na akaweza kuomba kwa sababu la ile nini, mzigo anaenda kubebea watu. Glory be to God.
Hallelujah.
Akasema la kwamba kama ni vyema mbele yako Bwana, unaweza kuniondolea hiki kikombe, lakini sio kwa mapenzi yangu, ni kwa mapenzi yako. Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes when we go before the Lord, we do insist that God must do according to our will. Hallelujah. Tunamlazimisha Mungu, Mungu lazima afanye vile mapenzi yetu inataka. Lakini tunastahili vile Yesu alifanya. Mungu, kama ni mapenzi yako, hiki kikombe kiweze kuondolewa kwangu, lakini sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi yako. Glory be to God.
Hallelujah.
Sometimes wakati watu wetu wamekuwa wagonjwa, yani mmoja wetu amekuwa wagonjwa, tuna insist God, umponye Bwana, umponye Bwana, umponye, na unakemea mapepo na unataka Mungu afanye hivyo hivyo. Haleluya. Lakini tunastahili kuomba mapenzi ya Bwana ndiyo yaweze kutendeka. Kuna siku ambayo niliweza kuwasudia hili jambo. Hii ni wakati mzee wangu bado alikuwa uhai na alikuwa amegonjeka. Tukaweza kuomba na tukaomba. Wakati tulikuwa tunaomba, nimepiga magoti yangu mahali pale, naendelea kuomba. So nikaona la kwamba mzee amefariki na kijana wake Chris ndio anamsukuma na hizi nini ya hospitali anapelekwa mchana. So nalia Bwana, naomba Mungu, kwa nini unataka kufanya hivyo? Naomba la kwamba aweze kuendelea, naomba akuwe mzima, naomba ili aweze kuendelea kutukuza jina lako. Naye mahali pale nikasikia sauti inaniambia la kwamba wakati wa mzee imefika. Glory be to God. So vile vile niliweza kuona na ndio ilifanyika, na nikaweza kuachilia mapenzi ya Bwana iweze kufanyika. Kuna jambo ambayo nilikuwa ninamlilia Bwana, Nikamlilia, nikamwambia la kwamba akikuja mimi nitabaki aje na nitasaidika aje. Nikasikia tu sauti inaniambia la kwamba kama ni nyumba inakusumbua utapata nyumba. Kama ni shida yoyote nitasimama na wewe. Glory be to God. So ni vyema kubaki na Yesu alone. Ni vyema kubaki na Mungu bila kuangalia mtu yoyote. Haleluya. Nataka kuambia la kwamba tangu mzee aende, Mungu ndio amekuwa akinisaidia. Mungu ndio amekuwa karibu na mimi kila wakati. Nikiwa chini ananiinua. Nikiwa kwa mawazo fulani anabadilisha mawazo yangu. Hakuna hata mtu wa saidi ya mzee asasimama na mimi akisema la kwamba oh, huyu ni mjane, wacha tumsaidie. Haleluya. Lakini nilibaki na Yesu. Glory be to God. Niliweza kubaki na Yesu. Naye hapa Yesu anapoona la kwamba hii mzigo hakuna yule ambayo anaweza kuniondolea ila ni Mwenyezi Mungu, na akakwea peke yake pale mlimani na akaomba, kama ni mapenzi yako Bwana, kama ni vyema uweze kuniondolea hiki kikombe, lakini sio kwa mapenzi yangu. Haleluya. Ni mapenzi yako Bwana. So it is better to be alone praying to God. Hallelujah. Let us turn in the book of Genesis 32, 24, from 24 to 29. Genesis 32. When you are alone, the Lord will minister unto you and will bless you. Being alone, the Lord will bless you. Genesis 32, 20, from 24 to 29.
Genesis 32, 32, 24 to 29. It says, so Jacob was left alone. Then a man wrestled with him until dawn. 25. When the man saw that he could not win against Jacob, he touched the socket of Jacob's hip so that it was dislocated as they wrestled. 28. Then the man said, "Let me go. It's almost dawn." But Jacob answered, "I won't let you go until you bless me." 27. So the man asked him, "What's your name?" Jacob, he answered. 28. The man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel." He struggles with God because he struggles with God because you have struggled with God and with men, and you have won.
Hallelujah.
Verse 29.
Amen.
Jacob said, "Please tell me your name." The man answered, "Why do you ask for my name?" Then he blessed Jacob there.
Glory be to God. When you are left alone with God, you have to get some changes. Hallelujah. There must be some changes in your life. You will not remain the same again.
Amen.
Whoever delights in being alone with God, their lives are not the same. Hallelujah.
Hallelujah.
Inakuwa ngumu kwa hawa watu ambayo wanapenda kubaki na Yesu peke yao kufanya dhambi. Wale ambayo wanafanya dhambi ni wale ambayo hawatafuti uso wa Mungu, hawabaki na Mungu peke yao. Wanafuatana majority. Hallelujah. Wanafuatana na majority pale watu wengi wa maombi, hapo ndio wanapatikana. Pale maombi tunaenda maombi, lakini kuchukua time peke yake kuenda mbele ya His own hawezi chukua. Are we together?
Hallelujah.
So hapa maandiko yanasema la kwamba Jacob alikuwa amebaki peke yake wakati alikuwa anataka kuenda kukutana na nani? Na Esau. Alikuwa anataka kukutana na Esau. Lakini wakati aliwachilia watu wake wakaenda mbele, yeye akawachiliwa nyuma. Maandiko inasema la kwamba so Jacob was left alone and a man wrestles with him till downbreak. A man wrestling with him. So akiwa peke yake, which means moyo ya Yakobo alimimina kwa Mwenyezi Mungu. Naye huyu mtu ambaye amekuja kumenyana na Yakobo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu. Glory be to God. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Naye Yesu wakati huo unajua angekuja na ahudumie watu tena arudi mbinguni. Yesu alikuwa anakuja in the form of angel. Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo hakukuwa angel ya kawaida, kwa sababu angel ya kawaida angesema la kwamba wakati unamuinamia, wale ambao walikuwa wanamuinamia angels, angel yani malaika angesema la kwamba usiniinamie, mimi ni mtu kama wewe. Lakini wakati Yesu angekuja in the form of the angel, yeye ungemuinamia. Glory be to God. So mali hapa aliweza kumenyana na nani? Na Yakobo. Wakati Yakobo alibaki peke yake, alimenyana. So wakati uko peke yako, unazungumza na Mungu wako, unamnenea hoja zako, unazungumza na yeye mpaka ifike wakati atakapokubariki. Haleluya. Wakati mpaka ifike wakati ambapo atakubariki, usichoke. Tazama, Yakobo akaweza kumenyana na yeye mpaka siku kucha, mpaka ikafika asubuhi. Hatujui alianza kupigana na malaika kutokea saa ngapi, na yeye hakuchoka mpaka malaika wa Bwana akaweza kushika mapaja zake na akaweza kusikia kama imekuwa dislocated. Haleluya. Na maandiko hapo inatuambia la kwamba wakati malaika wa Bwana alikuwa anataka kuenda, naye Yakobo akainsist, hautaenda mpaka unibariki. Alikuwa anaenda kwa sababu gani? Aliona Yakobo sio wa kushindwa. Haleluya. Aliona Yakobo sio wa kushindwa. So when you are alone, wewe ni mshujaa, wewe uko na nguvu. Wakati umeachilia watu waende mbele na unaamini la kwamba hata nikiwa peke yangu nitashinda. Glory be to God.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa mshujaa. Huyu akaona la kwamba sitaweza kumshinda huyu Yakobo, wacha niende. Glory be to God. Verse 27 inasema, the man asked him, what is your name? Jacob, he answered. So Yakobo akaweza kunena la kwamba mimi jina langu ni Yakobo. Naye huyo mtu, huyo malaika akasema la kwamba, then the man said, your name will no longer be Jacob but Israel. So whoever can change the name of the people, know that your name was changed. You are no longer the person you were before, but you have already been changed. Glory be to God. So do not look at the person that was left behind. Do Do not look at the person or the type of the person you were before. Hallelujah. But look the person that you are given now. Hallelujah. So Jacob was named that he will be called Israel because he is blessed. Hallelujah. Huwezi kumenyana na Mungu, Mungu akuache hivyo. Huwezi kukaa peke yako ukinena mbele ya Bwana, ukitoa hoja zako, ukimimina moyo wako kwa Bwana na Mungu akuachilie hivyo. Glory be to God. Ile kitu watu wanaogopa ni maombi. Maombi, kutenga tu nafasi ili waweze kuenda maombi. Ni ngumu sana kwa watu. Lakini hiyo ndio siri kubwa ya kupata yale ambayo tunahitaji kwa maisha yetu. Mahali pale Yakobo akaweza kunini? Akaweza kubarikiwa. Alibarikiwa. Anapouliza huyo mjamaa, jina lako ni nani? Naye malaika wa Bwana akamwambia la kwamba, kwa nini unataka jina langu? So katika hiyo harakati akaweza kumbariki Yakobo. Glory be to God. Akambariki. Hiyo inatuonyesha la kwamba Mungu wetu hawezi kutuachilia hivyo. Yeye ni Mungu ambayo ni wa baraka. Hallelujah. Glory be to God. Being alone with God. So, being alone with God, you can be alone praying before God. Not just prayer. Not just giving prayers, ordinary prayers. Kuna ordinary prayers. Unaenda haraka haraka, unanena mambo yako. Naye maandiko yanatuambia katika Mathayo 6, wakati Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wake jinsi kuomba, akanena la kwamba do not babble many words. Do not speak many words, but speak according to how I'm saying. Glory be to God. Usinene mambo mengi kama wanafiki, wale ambayo wanapenda tu kunena mambo mengi wakiwa kwa sinagogi, wakiwa kwa barabara, wananena mambo mengi ili waweze kusikika na watu. Hapana, when you are praying, let your heart be connected with God. Usiombe ili jirani yako akusikie vile unajua kuomba. Usiombe vile yani mtu anataka ajue kuomba, lakini omba ukimimina moyo wako kwa Bwana. Hata kama utashout, shouting yako si ati la kwamba unataka isikike, but shouting yako ikuwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. We know that we are the Pentecostal people. Kuomba kwa upole hatujui. Glory be to God. Lakini by shouting, kutoa sauti, kupasa sauti, isikuwe la kwamba watu watusikie vile tunajua kuomba, but tuna mimina moyo wetu mbele ya Bwana ili Mungu mwenyewe aweze kunini? Kutujibu. Hallelujah. Glory be to God. Being alone with God. So ukiwa peke yako na Mungu, you are in a earnest prayer. This is an earnest prayer. Unamimina moyo wako sawasawa na Bwana. There is another woman, First Samuel. Let us look at First Samuel 1:9 to 14. I'm telling you, when you are alone with God, your life must be changed.
Your name must be changed. Your situation must be changed. First Samuel.
1 Samuel 9 to 14. Verse 9 to 14. It says, So Saul and his servants went to the city. As they entered it, Samuel was coming towards them on his way to worship.
First Samuel chapter 1, 9, 14.
Chapter 1. 9. Okay, sorry about that. 1 Samuel verse 1, 9 to 14.
Chapter 1.
Chapter 1, eh? Verse 9. One day, after Hannah had something to eat and drink in Shiloh, she got up. The priest Eli was sitting on a chair by the door of the Lord's temple. Though she was resentful, she prayed to the Lord while she cried. 11. She made this vow, Lord of armies, if you will look at my misery, remember me and give me a boy. Then I'll give him to you for as long as he lives. A razor will never be used on his head. Verse 12. While Hannah was praying a long time in front of the Lord, Eli was watching her mouth. Verse 13. She was praying silently. Her voice could not be heard. Only her lips were moving. Eli thought she was drunk. Verse 14. How long are you going to stay drunk? Eli asked her. Get rid of your wife. Verse 15. Hannah responded, No, sir, I am not drunk. I am depressed. I am pouring out my heart to the Lord. Verse 16. Do not take me to be a good for nothing woman. I am praying like this because I have been troubled and tormented. Verse 14. Eli replied, Go in peace. May the Lord God of Israel grant your request. 18. May you continue to be kind to me. She said. Then the woman went her way and ate. She was no longer sad. Verse 19. Early in the morning, Elkanah and his family got up, worshipped in front of the Lord. Then they returned home from Ramah. Elkanah made love to his wife Hannah, and the Lord remembered her.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Being alone with God. So mali pale inatufundisha nini? Hana wakati walikuwa washakula pamoja na wengine, inamaanisha la kwamba maombi yao ilikuwa ishaisha. Huduma ambayo ilikuwa ishaisha. Sasa watu walikuwa huko nje. They were outside. They were eating together, sharing their food together. And after eating, Hannah akiwa ndani ya moyo wake akanena la kwamba I will no longer continue being barren like this. I'm going to speak with my God. Hallelujah. So akaweza kurudi ndani na kwa madhabahu ya Bwana akaweza kupiga magoti yake. Naye mahali pale alikuwa anajua la kwamba ako peke yake. Glory be to God. Maandiko yanasema la kwamba kumbe Eli alikuwa hapo kwa mlango anamtazama vile, yani ana nini, anaongea naye. Hana akaweza kumimina moyo wake kwa Mungu, akatoa hoja zake mbele ya Bwana, akamwambia Mungu, mimi natoa nadhiri yangu mbele yako la kwamba ukikumbuka mjakazi wako na mtoto kijana, hata wembe haitaenda kwa nywele yake. Nataka kuambia la kwamba wakati unaenda mbele ya Bwana, kuna kitu kinakutatisha, kuna kitu kinakusumbua. Weka nadhiri mbele ya Bwana. Glory be to God. Be serious with it. Be serious. Do not just take it a normal prayer, but be serious. Weka mkakati Na mtoto kijana, Bwana, sitaweza kunini kuweka hata wembe juu ya nywele yake, na nitakuachilia kwa madhabahu yako ili akutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambayo washasumbuka kwa muda mrefu, wale ambayo yani moyo wao imedhofika kwa muda mrefu, kuna jambo ambalo linakusumbua na imekusumbua kwa muda mrefu. Glory be to God. Oh, Hana aliweza kuona la kwamba Penina sasa ameanza kumdhihaki. Penina sasa anaanza kumuongelesha vibaya. Naye yeye badala apigane na Penina, yeye akaanza kumweleka na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu ndio anamjua, Mungu ndio anamfahamu vile yako. Akaamini la kwamba kwa Mungu ndio ninaweza kupata mabadiliko. Glory be to God. Can you say to your heart, from God is where I can get the difference of my troubles? Hallelujah. Yaani kutoka kwa Mungu ndio naweza kupata mabadiliko kutokana na shida ambayo nimepitia muda mrefu. Hana akaomba, akaomba mbele ya Bwana, naye Eli mahali pale anamtazama, kwa sababu alikuwa ananena ndani ya moyo na mdomo yake ndio ilikuwa ina nini? Ina move. So Eli akadhania la kwamba huyu mama amelewa, akasema la kwamba Bwana, mimi sijalewa, ninatoa hoja zangu mbele ya Bwana kwa sababu moyo wangu iko na uchungu. Naye mwisho wake Eli akamwambia, basi wacha Mungu akutendee vile umemuomba. Maandiko hapo inasema nini? Wakati Hana alienda na bwana yake Elkana, naye pale maandiko inasema la kwamba wakaweza kukuja pamoja, na hapo ndipo Mungu akaweza kumbariki. Being alone with God. Is there anything troubling your heart? Be alone with God. Hallelujah. Jambo lolote lisaa kusumbua muda mrefu, kuwa na Mungu, tenga saa ili uende mbele ya Bwana. Hakika nakuambia kutakuwa na mabadiliko. Yesu alikuwa na mabadiliko. Yeye yake haikubadilishwa kwa sababu hiyo ndio njia ambayo Mungu alikuwa anataka kukomboa watu wake. Naye hiyo mzigo lazima Yesu Kristo angeibeba. So Mungu akawachilia mapenzi yake, lazima Yesu aende msalaba kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya. Hakuenda msalabani kwa ajili yake, na alienda kwa ajili yako na yangu. Glory be to God. Being alone with God. Wakati tuko mbele ya Bwana, tusinene mambo mengi. In the Second Kings, nikimalizia Second Kings 4. Second Kings chapter 4. Chapter 4. Kuna another point in verse 1 to 7. Another point is in verse Second Kings. Naangalia First Kings. Second Kings chapter 4. Anza tu kusoma from verse 1.
2 Kings chapter 4 verse 1. It says, Wife of a disciple of the prophet called Elisha. "Sir, my husband is dead. You know how we feared the Lord. Now a creditor has come to take my two children as slaves." Elisha asked her, "What should I do for you? Tell me, what do you have? What do you have in your house?" She answered, "I have nothing in my house except a jar of olive oil." Verse 3. Elisha said, "Borrow many, many empty containers from all your neighbors." Verse 4. "Then close the door behind you and your children and pour oil into all those containers. When one is full, set it aside." Verse 5. So she left him and closed the door behind her and her children. The children kept bringing containers to her, and she kept pouring. 6. When the containers were full, she told her son, "Bring me another container." He told her, "There is no more containers." So the olive oil stopped flowing. Verse 7. She went and told the man of God. He said, "So sell the oil and pay your debt. The rest is for you and your children."
Glory be to God.
Hallelujah.
So mahali pale inatuonyesha kuhusu ule mjane ambayo aliweza kubaki peke yake na watoto wake, na wale ambayo alikuwa na deni yao walikuwa wanamsumbua, wanataka kuchukua mali zake, mali ambayo bwana yake alimwachilia, alibaki nayo. Na wakati aligundua la kwamba Elisha ni mtumishi wa Bwana, lazima ugundue huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni yule ambayo anaweza kutatua shida zangu. Unastahili kumwendea peke yako. Glory be to God. Kwa sababu huyo ndio ana nini, ataweza kusaidia, si ati unaenda na mtu yoyote. Basi wakati huyu mjane alipoenda kwa Elisha, maandiko yanatuambia hapo la kwamba Elisha akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Naye Elisha akamuuliza, uko na nini? Glory be to God. Uko na nini? Heri ubaki na kitu, usikue tu bila. Heri ukuwe na kitu ukienda nini, hata mbele ya mtumishi wa Bwana, heri ukuwe na kitu. Uko na nini? Glory be to God. Sitaki kunena juu ya pesa ati ukienda mbele ya mtumishi unabeba pesa. Imani yako lazima ukuwe na kitu kwa moyo wako, uko na imani la kwamba lile jambo mtumishi wa Bwana anaenda kunifanyia, naamini la kwamba itatendeka. Huyo mjane alikuwa na imani, naye mafuta inalinganishwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema la kwamba wakati Elisha akamwambia uko na nini, akasema la kwamba nimebakia tu na mafuta kidogo, na hiyo mafuta imebaki ndio niko nayo. Naye Elisha akamwambia, enda kwa majirani yako, tafuta mitungi, vibuyu uweze kusanyisha pamoja, na baadaye be alone with your children. Hallelujah. Do not call anybody, but be alone with your children. Shut the door. Hallelujah. Na uanze hiyo mafuta ambayo uko nayo, anza kumimina. Wapendwa, this is a time that when you are passing through troubles, when the house inakaa kuyumbayumba, oh, sanyisha watoto wako, gather together, omba pamoja. Glory be to God. Unapoomba pamoja mpaka siku isa ile maombi itaisha, utapata mabadiliko kwa maisha yako. Glory be to God. A family that prays together lives together in harmony. Glory be to God. So kuomba as family, kuna kuomba ukiwa peke yako, kuna kuomba Ukiwa na family, naye kuomba ukiwa na watu, hiyo ni intercessory prayers. Unaweza ombea hata watu wengine. But if something is bothering you in your house, in your life, in the lives of your children, be alone. Glory be to God. If you cannot be alone, go to the servant, to the minister of God, you alone, and pour your heart before the Lord and believe the Lord Almighty will perform a miracle unto your life. Hallelujah. Mungu atatenda miujiza kwa maisha yako. Tusikae watu ambayo ni wakulialia. Tusikae watu ambayo wanafadhaika kila wakati. Hata kama muda imechukua, lakini uamini la kwamba Mungu anatenda. Glory be to God. Hana muda ilichukua kama ako barren, lakini Mungu alimtendea. Haleluya. Hapo chini maandiko inatuambia la kwamba mtoto wa Shunammite woman, oh, yule ambayo Elisha aliweza kumwombea, huyo mtoto akaweza kukua, na anapokuwa akakuwa mkubwa, na all of a sudden mtoto akaanza tu kulia, "Kichwa yangu, kichwa yangu." Anakimbia anaenda kwa baba yake, analilia kichwa yake. All of a sudden mtoto akafa. Glory be to God. Maandiko hapo inatuambia la kwamba Elisha anaposikia, oh, yeye akaweza kuachana na watu, akaenda peke yake, na pale mtoto alilala na akaingia kwa chumba peke yake. Glory be to God. Peke yako unatenda miujiza, peke yako unafanya mambo ibadilike. Elisha anapoingia kwa hiyo room pale mtoto alilalia, yeye akasema, "Bwana, wewe ndio Mungu ambayo aliweza kufanya miujiza na huyu mjane akapata mimba na akazaa, akamzaa huyu mtoto. Loving Father, niweze kuona utukufu wako." Maandiko hapo inasema la kwamba Elisha akaweza kulalia mtoto, akaweza kurabu mtoto na akaweza kuamini. All of a sudden joto ikawa inakuja kwa mtoto, na baadaye mtoto akasneeze, yule ambayo alisaa kufa. Wapendwa, ile kitu kiliweza kukufa kwa maisha yako, tunaweza tabiria sasa. Haleluya! Wewe peke yako tabiria bila kumwita mtu yoyote, kwa sababu sometimes tunaalika watu kuja utuombee. Yeye hawa ni wa kuchekelea tu, hawa ni wa kuomba tu maombi yao, kwa sababu hawakuwazii mema. Lakini ukienda mbele ya Mungu peke yako, Mungu anaweza. Glory be to God. Alone. Kuna mambo kadhaa ambayo nishaenda peke yangu kwa maombi na Mungu akatenda. Glory be to God. Jambo la kwanza nikiguzia kwa sababu ya time. My last born was so sick. Every now and then naenda Kenyatta, nalala kwa baridi, nalala kwa simiti, nikibeba mtoto nimepewa discharge, ninatoka nje kwa mlango hivi ya mlango ya Kenyatta, mtoto ameanza tena anahema, asthmatic inamguza, yani inamtesa mtoto. Glory be to God. Naenda tena kwa ward, analazwa tena. The following day daktari anapokuja anasema, "Si wewe ulikuwa umekuwa discharged?" Nikamwambia alikuwa discharged, lakini nini ikamshika tena, alikuwa yani anapumua vibaya. Na saa hiyo ninaporudi, yani alikimbizwa kwa oxygen haraka kwa sababu angekufa. Glory be to God. So huyu daktari ambayo alimdischarge akaniambia, "Wewe fanya hivi, usikimbie na mtoto hosi kama nini, Kama haujamfanyia first aid, because anaweza kufa kwa njia. Wakati anahema, ana wheeze, na unakuta kifua chake kimeziba, chemsha maji. Hapo kwa maji weka robe ndani. Hiyo robe funika, wewe pia ujifunike na mtoto. Wacha mtoto ainhale hiyo hewa. So ndio ukimbize mtoto nini? Ukimbize mtoto kwa daktari. So tukawa na niki kwa OC, mimi nafadhaika na nini, alafu mtoto akapona after 3 days, tena nikapewa discharge. Nikakuja na mtoto. Ile dawa ambayo alipewa iliisha. Baada ya dawa kuisha, tena mtoto akaanza. Mtoto ana wheeze, yaani ana nini? Kifua kimeziba. Na nilikuwa peke yangu na mtoto wa dada yangu anaitwa Lili. Nikamwambia Lili, wewe toka, nataka kubaki na huyu mtoto. Nataka kuinua imani yangu, mimi sirudi. Sitarudi Kenyatta nilale pale pa baridi, nimechoka. Kama Mungu ni wa kumchukua, wacha amchukue. Nikakimbia nini? Nikakimbia kwa chemist, nikanunua ile dawa alikuwa anapewa. Hiyo dawa pia siku hizi nimesahau nayo. Nikaleta. Kuleta nikamwambia Mungu, do you know what God? Wakati ulinipatia huyu mtoto nilipokea kwa furaha. Na furaha yangu sasa imefika mwisho. Wacha mapenzi yako yatendeke. Mimi nimechoka na kukimbia Kenyatta kila wakati. Na hii dawa nimenunua leo na ndio ninapewangwa ikuwe mwisho kwa huyu mtoto. Na hii dawa ikiisha, kama ugonjwa yoyote ya asma itamkujia huyu mtoto, wacha imchukue, kwa sababu nimechoka. Nilimwambia Mungu basi wacha umchukue kwa sababu nimechoka. Nikaombea mtoto na kuambia hiyo asma ilitoka kwa Niki mpaka Niki hata akibaki na kifua tupu hapatangi asma, hakoangi. Glory be to God.
Hallelujah.
Asma ilienda kuendanga.
Amen.
So it is better to be alone in prayers with God. Glory be to God.
Hallelujah.
Can we train ourselves to be alone? Usiogope, kwa sababu being alone with God, unachukua lisali moja peke yako mahali pale unalilia Bwana, lakini usibabu mambo mengi, unaleta points mbele ya Bwana, mbele ya Bwana. Hakika utapata mabadiliko kwa maisha yako.
Amen.
Nimekuguzia tu hiyo moja. Kuna zingine Mungu anasema haitafanyika, kuna zingine Mungu anafanya na inafaulu, inafanyika. Glory be to God. Wacha tuende mbele ya Bwana. Kila mmoja aweze kusimama mbele ya Bwana. Saa ingine tunajuanga tu ni fasting and prayers peke yake ndio tunaweza kukua peke yetu tukifast, lakini hata kwa maombi. Oh, Hana hakuenda fasting. Kwanza alienda mbele ya Bwana kama saa kula ameshiba. Glory be to God. Oh, Elisha hakuingia kwa chumba cha mtoto ambaye amekufa akiwa amefast and prayer. Alienda akimimina moyo wake akiwa peke yake. Yesu akiwa mlimani anaomba. Oh, hakuenda kama amefunga, na alienda huko kama amepeana moyo wake mbele ya Mungu Baba. Glory be to God. Usiogope kuenda mbele ya Mungu. Usiogope kuchukua lisali moja, lisali mbili. With you alone with God. In the mighty name of Jesus, there will be a great changes in your life. Na kuenda na kufunga, oh, pia inafungua njia. Yesu Kristo akasema la kwamba vitu vingine vinatoka, maroho zingine zinakuanga tough headed.
So zinatoka kwa kufunga na kuomba. Wakati wanafunzi wa Yesu akamuuliza Yesu, kwa nini hatukuweza kutoa hayo mapepo kwa huyu mjamaa? Yesu akamwambia la kwamba maroho zingine zinatoka kwa kufunga na kuomba. Glory be to God. Can you take another step forward ya kuomba? Oh, mimina moyo wako mbele ya Bwana. Oh, mshukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu anatujua. Yeye anaweza, anatenda katika jina la Yesu Kristo. Nakuambia siku ile ambayo utachukua nafasi yako na Mungu, oh, kwa kile ambacho kinakusumbua, hakika utaona mabadiliko kwa maisha yako katika jina la Yesu. Wengine washaenda kwa waombezi, wengine washaenda kwa wanabii, lakini hakuna mabadiliko. Oh, ninataka wewe mwenyewe usongie mbele ya Bwana. Oh, mimina moyo wako kwa Bwana. Hakika Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu mwaminifu ambayo anatenda. Hata kama imechukua muda, hakika inatendeka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. You are the Lord our God. You are the living God, O King of glory. None like you, O Jehovah Jesus. Oh Baba, ni wewe peke yako Baba. Oh, tuko pamoja na wewe kila hatua Jehova Jireh. Tunapiga Baba, tupige na wewe. Loving God, kila maongeo Jehova. Oh Baba, unazungumza na moyo wetu Bwana. Loving God, wachilia neema ya kufuatilia. Jehova Jireh, tuweze kufuata neno lako, tuweze kufuata njia zako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Almighty Father, saa ingine tunatabika, oh, tunasumbuka Bwana, na ni jambo sisi wenyewe tunaweza kuleta mabadiliko kwa maisha yetu, kwa jamii yetu. Almighty Father, utusaidie. Umefungua macho yetu siku ya leo. Oh Lord, umetupatia ufunuo ya kuomba peke yetu na wewe. Jehova Jireh, utusaidie katika jina la Yesu. Hannah prayed to you, oh dear Lord, when she was alone, and you did it, oh dear Father. Loving God, Jesus himself, oh Lord, prayed unto you when he was alone, and you did according to your will. In the mighty name of Jesus, even unto us, oh dear Lord, when we pray alone, Jehovah God, when we be together with you, Lord, we believe, oh Jehovah God, we trust you, oh Jehovah. You are the Lord who answered the prayers. You are the Lord who answered our prayers. You are the Lord Almighty God. Elisha, oh dear Father, aliona la kwamba amebaki peke yake. Oh Lord, wanabii wengi waliweza kuuawa, naye yeye akabaki peke yake. Loving Father, akaweza kukuita akiwa peke yake Bwana, na ukamjibu maombi Jehova. Loving God, ulijibu Elisha. Baba yetu, Mungu wetu, wewe ndio Mungu wa jana, wewe ndio Mungu wa leo, na wewe ni Mungu wa milele. Loving God, vile ulitenda Baba, unatenda na utatenda Bwana, katika jina la Yesu. Ututendee Baba, ututendee Jehova Baba, pamoja na tukilia Baba, ututendee Mungu wetu. Kuna baadhi za vitu ambayo imetusumbua muda mrefu. Loving God, King of Glory, tunamimina moyo wetu mbele yako ili ukaweze kututendea katika jina la Yesu Kristo. Hubaria kantarabasai. Haleluya, haleluya. Loving God, ni wewe tu Baba, hakuna kama wewe Mungu mtakatifu. Ni wewe Mungu wa ajabu, ni wewe Mungu wa kutenda Baba. Loving God, O King of Glory, hakuna kama wewe Bwana. Jina lako Baba litukuzwe, uinuliwe milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, O Lord God. We glorify you, Father. We thank you, Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ.
Father God, you have listened to the prayers of your people, oh dear Father. We are praying, oh Jehovah Jireh, that you answer our prayers according to your will, not by our own will, O King of Glory, according to your will, O Jehovah God. Mapenzi yako yatendeke Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo unaweza kujibu Baba, tuone utukufu wako Mungu wetu. Loving God, tupate jawabu, O dear Father, kwa yale ambayo yanatusumbua katika jina la Yesu Kristo. O King of Glory, umetuongoza vyema kutoka asubuhi mpaka sasa. Tunakushukuru Bwana. Asante Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Ikiwa kitu chochote inakusumbua,